Sisi tunachosema sasa hivi, ule mchakato wetu tuliouanzisha wa kwenda kwa Mheshimiwa Rais, huo sasa ndio uungwe mkono na tuende mbele, kwa sababu siku ile ambayo tulikuwepo kule ndio diwani alitupigia simu kwamba jamani, kuna kikao tarehe 4, tarehe 14 saa 4 asubuhi. Mashi yetu tumeshawasilisha kule, na kwa kweli tushirikiane wananchi wote kwa ajili ya kupambana na swala hilo kwenye ngazi ya yule mdhamini. Kama mlivyosikia kitabu kilivyosema, mdhamini wa ardhi ya Tanzania ni nani? Ni rais peke yake. Umeona hiyo? Sasa tumuone huyo mdhamini, tumuulize kama hili eneo aliamua kulibadilisha kwa ajili ya kazi fulani. Yeye ndiye atakayetuambia kwamba eneo la Gama na wapi nimeamua kulibadilisha kuwa, lakini bado hizo taarifa hatujapata. Hawezi kufanya hayo mambo kienyeji. Tumesikia mpaka gazeti la serikali linatoka na tunapewa notice ya siku 90, yani miezi mitatu. Hilo jambo halijafanyika. Kwa hiyo jamani, kwanza tusiwe na wasiwasi. Hii ni nchi ambayo iko huru, na uzuri kwamba serikali ya sasa hivi sio kama nyingine zilizotangulia. Serikali iko makini na hakuna mwananchi atakayenyanyasika hata. Kwa hiyo nyie mnaogopeshwa tu kwamba eti kuna mtu atapigwa virungu, atafanywa nini. Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu hamna sheria zilizochukuliwa. Maana yake nyinyi hamjavamia hifadhi, hamjavamia eneo la mtu ambaye tayari ameshamilikishwa. Nyinyi kama ni mtu mwekezaji amewakuta. Kwa hiyo jamani, sisi kwa pamoja wetu, kama siku ile tumeona watu wa kutoka huku wamekuja kule mjini, tumeshirikiana nao vizuri. Kwa hiyo sisi tunaendelea kusonga mbele, hatimaye tutapata haki yetu.